Amani kwako mtazamaji wa Smart Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Sasa kulikuwa na presi ya Masimango ambayo presi hiyo iliweza kutolewa na klabu ya Young Africans kwa kuwasimanga Simba. Moja kwa moja iliweza kuongea mambo mbalimbali, waliweza kuyazungumza kwenye presi hiyo, na walizungumzia kuhusiana na swala la Feitoto, swala la Mzize, lakini swala la paredi yao kwamba itaweza kufanyika wapi. Moja kwa moja meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe ameweka wazi kuwa hadi sasa hivi klabu hiyo haijafanya mazungumzo yoyote na mchezaji wa Azam FC Feisal Salum, wala haijafanya mazungumzo na klabu yake kwa kuwa hadi hivi sasa kocha wao Miloud Hamdi hajawasilisha ripoti ya kuonesha ni maeneo gani yanayopaswa kufanyiwa maboresho ndani ya kikosi cha Yanga, ila ikitokea jina la Feisal Salum limeletwa, basi rais wa klabu yao Engineer Hersi Said atalifanyia kazi kuona jinsi gani mtoto anaweza kurudi nyumbani. Kwa hivyo moja kwa moja, lakini jambo lingine aliweza kulizungumzia kuhusiana na siku ya Juni 27 kwamba wataweza kupika supu. Tumeweza kuona supu ya mbuzi, ya ng'ombe, sasa wameweza kusema kwamba watakuwa na supu ya ngamia kwa sababu wameweza kuwa mabingwa mara 4 mfululizo, na supu hiyo watakuwa wanaanza kuinywa kuanzia majira ya saa 1 asubuhi, ambapo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Kamwe amewalika wanayanga wote pamoja na watani wao wekundu wa Msimbazi Simba. Aliweza kuzungumza hivyo moja kwa moja. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na ugomvi wa Yanga na bodi ya ligi kuu. Alizungumza na kusema kwamba sababu ilikuwa ni mechi, ambapo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe ameweka wazi kuwa tofauti iliyojitokeza baina ya Yanga na bodi ya ligi ililetwa na sintofahamu za mechi ya dabi ya Kariakoo kwenye mchezo namba 184 wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na licha hayo yote, kama amesema wao hawana tofauti yoyote na bodi ya ligi, basi tatizo lao lilikuwa tu ni lile la kuweza kusitishwa kwa mechi tangu tarehe 8, kitu ambacho kiliweza kuwasababisha wao kuwa na ugomvi nao. Kwa hiyo hawana ugomvi nao, tatizo lilikuwa ni hilo tu ambapo waliweza kuzungumzia hilo. Kwa hiyo hivyo moja kwa moja. Jambo lingine ni kuhusiana na paredi, ambapo Yanga itaweza kufanya paredi la ubingwa siku ya Jumatatu. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga amethibitisha hilo na amesema kwamba klabu hiyo itafanya sherehe za ubingwa wa ligi kuu msimu huu wa 2024-2025 siku ya Jumatatu ya Juni 30, 2025 baada ya kurudi Dar es Salaam kutoka Zanzibar ambako ataenda kucheza fainali ya kombe la CRDB Federation Cup. Na Kamwe amesema paredi hilo litaanzia Ilala Boma, Karume na Msimbazi makao makuu ya Simba, ambapo wakifika Msimbazi watasimama kwa masaa matatu huku wakiwapa nafasi Clatous Chota Chama, Jonas Mkude na Israel Patrick Mwenda kuhutubia wana Simba. Kwa hiyo hao wameweza kuandaliwa moja kwa moja tuweza kuzungumza hilo kuhusiana na mchezo lakini na ligi kuu pia mwenendo wake. Kwa hiyo wataweza pia kuzungumza hilo japo wengi wamekuwa na wasiwasi, wengi wamekuwa na wasiwasi kwelikweli kuhusiana na swala hilo la paredi. Kwa hiyo hivyo moja kwa moja swala la Mzize, amesema kuwa bado wanaendelea kupokea ofa timu ambazo zinamhitaji mshambuliaji wa timu hiyo ambaye ni Clement Mzize. Mzize amesema washapokea ofa za timu mbili hadi sasa, na aliongea kwa kusema kuwa wanamwacha mshambuliaji huyo amalize mchezo wake wa fainali ya CRDB ili aweze kupata muda mwingi wa kuamua hatima yake ya kubaki au kuondoka kulingana na ofa zilizopo. Kwa hiyo aliweza kuzungumza hilo pia moja kwa moja. Lakini kingine aliweza kuzungumza kuhusiana na kilichowaponza wekundu wa Msimbazi Simba ni mdomo, na anasema anakumbuka siku moja katika viwanja vya KMC walisema kuwa wao wanazicheza mechi za Yanga, na msemaji anasema hayo katika mkutano wa Masimango na waandishi wa habari. Kwa hivyo moja kwa moja usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikutakie wakati mwema.